Kwa majina naitwa Mchungaji Joshua Filipo Mosha. Namshukuru Mungu nimekuwepo kisiwani Mafia sasa kwa miaka 31 ikitumika chini ya kanisa hili zuri la Tanzania Assemblies of God. Nimemwona Mungu akitembea pamoja nami na kunitetea na kunipigania na kunishindia katika mambo mengi. Kwa leo tulipofanya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa zuri la Tanzania Assemblies of God, pia nimemwona Mungu, kwani ilikuwa ni shauku yetu na kiu yetu ya kufanya maadhimisho haya ili kuwajulisha washirika wetu, hasa kwa watu wa Mafia hawajui miaka 85 ya kanisa hili lilitoka wapi, liko wapi na tunaenda wapi. Hakuna mwenye umri wa miaka 80 hapa, lakini kwa picha kamili ya kanisa inaweza ikaonekana vizuri pale ambapo tunawapa ufafanuzi na maelekezo ya msingi kwa nini kanisa linaitwa Tanzania Assemblies of God. Ni kweli ni Tanzania Assemblies of God, na kuna vigezo ambavyo vinatufanya tuwe Assemblies of God, kwa sababu pasipo wokovu na kujazwa Roho Mtakatifu huwezi kuwa kwenye kusanyiko la wana wa Mungu. Kwa lengo letu na kusudi letu ni kufunua huu ufunuo ambao Mungu alitupa wa kanisa hili na ambalo tunaendelea nalo hata sasa. Kwa hiyo kwa leo ninamshukuru Mungu tumeweza kuwa na maandamano ya kuonyesha Kristo aliye ndani yetu na uweza alio nao kwenye maisha yetu, na hata tumeweza kuwa na mkutano wa muda mfupi hapa kwenye viwanja vyetu vya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Kwa tunamshukuru Mungu sana kwa washirika wetu wote wa kanisa letu hapa kisiwani kukusanyika pamoja na kuwa pamoja na kufanya huduma hii kwa pamoja.
Tanzania ni vyema basi Mungu akafungua fikra zako ukatambua ni wapi kanisa lilitoka na ni wapi lilipo na linaelekea wapi. Kwa jambo hili la muhimu sana kufahamu, na hatutakuwa na muda wa kutosha kusoma historia, maana ni ndefu. Huwezi kusoma historia ya miaka 85, sio rahisi. Itatutaka tusome kwa muda mrefu, lakini nina kitabu hapa ndani, tutafuta namna ya kuweza kupata nakala nyingine ambazo kila mmoja anaweza kupata nakala ya historia ya kanisa letu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni la muhimu sana kuelewa dini yoyote au imani yoyote, umezaliwa humo ndio, lakini ni vyema ukajua historia yake, imetoka wapi, ilikuwaje, ilianzia wapi. Hakuna imani ambayo haijaanzia mahali, yuko aliyeanzisha. Kiona kanisa, kiona msikiti, kiona imani yoyote, yuko aliyeanzisha. Alianzishaje? Kulikuwa na nini? Nini kilitokea mpaka ikawepo, mpaka wewe ukakuta upo kwenye hiyo imani? Vyema ukafanya research, na wanaofanya research ni watu wa muhimu sana. Kufanya utafiti, unajua aha, niko mahali sahihi, sio nalazimishwa. Jamani, tuko pamoja? Imani huwezi kumlazimisha mtu mwenye akili. Una ndugu yangu mmoja, mtoto kakaangu, aliniambia hakuna Mungu, mimi sina haja ya Mungu. Nikamwambia umeamua vyema. Wewe ukisema hayupo sawa, lakini mimi naamini yupo na nina vigezo, nina sababu za kujua kwamba yupo. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tuko kwenye viwanja hivi. Nilikuwa nataka tu niwashukuru wale ambao wamehusika pamoja nasi, pamoja na ulinzi tulioupata, na wewe uliyetembea kutoka kule Mkunguni mpaka hapa. Nataka nikwambie tunamuomba Mungu abadilishe taifa letu, atuweke mahali pazuri, tuendelee kuwa na amani. Nataka niwaambie, nitakuwa na neno la Mungu baadaye, nitasoma hapa, yako matukio ambayo hayafanani na sisi kama Watanzania. Ukiyasikia kwenye masikio yanawasha, ukiangalia ulimwengu uliko kunatisha. Sijui kama unaingia kwenye mtandao na kusoma, sijui kama unasafiri na kutambua. Lazima utambue kwamba tuko wapi na kwa nini matokeo haya yapo, kwa nini hali hii mbaya kiasi hiki ipo. Ipo kwa sababu watu tupo na wanadamu ndio creator wa matatizo yote na migogoro yote. Kwa hiyo kwa kusema haya, Naomba niwakaribishe nyote. Shika tena mkono jirani yako, mwambie karibu.
Ngoma yekulia kumwino wakyala, ngoma yekulia kumwino wakatanta, ngoma yekulia kumwino walesa,